Wanasema kalamu ikithibati mazuri inaandika, katu haiwi bahati maana inajengeka, si mguto atiati weledi ikitumika, kalamu ikiandika. Naam, habari mpenzi mtazamaji wa Sema Africa Media TV, karibu katika kipindi chako pendwa cha Kalamu ya Mshairi, na leo tuko na miongoni mwa washairi nguli wenye kufanya vizuri katika tasnia hii ya mashairi na pia ni mtunzi wa kazi nyingine za kifasihi. Ni nani, anatokea wapi? Ungana nami ili uweze kumfahamu zaidi. Karibu, asante. Naam, habari yako na unaendeleaje na hali?
Habari yangu nzuri, hali kama inavyoonekana kutoka nilipotoka mpaka hapa inamaanisha kwamba hali ni njema sana.
Naam, karibu katika kipindi chetu cha Kalamu ya Mshairi ndani ya Sema Africa Media TV.
Nimefika na nimekaribia.
Naam, kwa faida ya watazamaji wangependa kufahamu unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi jina langu halisi ni Habibu Hamadi Manji. Ni mshititi wa lugha ya Kiswahili, lakini kitaaluma ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili na Kiingereza.
Naam, ndio maana halisi tunasema kwamba huyu ni mbobezi na ni nguli kwenye uandishi wa kazi hizi za kifasihi, hususan katika upande wa mashairi. Kama alivyosema na kama alivyokujuza, yeye ni mshititi wa lugha ya Kiswahili. Karibu uweze kufahamu mengi zaidi. Na kwa upande wa watazamaji wangependa kufahamu historia yako kwa ufupi, nini kilikusukuma ili uweze kupenda zaidi uandishi wa mashairi na kazi zingine za kifasihi?
Kihistoria tunaanzia mbali sana.
Naam.
Wakati niko shule ya msingi nilikuwa nashiriki katika mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na fasihi.
Naam.
Hususan katika skuli kuna vitu maarufu tunaita elimu bila ya malipo.
Naam.
Kwa nilipokuwa skuli ya msingi sana, msingi kati, darasa la tano la sita, nilikuwa naona wenzangu wanaigiza baadhi ya kazi za fasihi kama ngonjera, kulikuwa na tamthilia na kadhalika. Kwa hiyo wakati huo nilikuwa bado mdogo, lakini jinsi walivyokuwa wanafanya walikuwa wananishawishi na mimi siku moja niweze kuungana nao katika kufanya kama wanavyofanya wao. Safari ikaenda mpaka mwaka 2013 wakati niko darasa la saba shule ya msingi moja zinazopatikana katika wilaya Mkoani mkoa wa Kusini Pemba, nikaanza sasa kushiriki katika baadhi ya kazi za fasihi hususan ngonjera. Kwa hiyo kuanzia hapo nahisi nilichipukia na nikaendelea sekondari, sekondari ya juu mpaka chuo kikuu. Hadi sasa tukizungumza, sio wale wabobevu hasa au sio wakuu ambao wana kazi nyingi na zinazoonekana, lakini miongoni mwao naweza nikatajwa angalau.
Ni wazi kwamba kuna mengi ambayo umeyafanya kwenye tasnia hii ya mashairi mpaka tukapendekeza tuweze kukutana na wewe kwa ajili ya mahojiano na wewe ili kujua mengi kutoka kwako. Na kwa upande wa watazamaji, labda wangependa kufahamu, labda kuna mtu labda alikuwa anakuvutia kwenye uandishi wake, ndio maana ukaamua nawe uweze kupita katika njia, labda kuna mtu ambaye unapita katika njia zake.
Kawaida ya binadamu, kila binadamu nyuma na mbele yake anakuwepo mtu ambaye yeye anahisi akimfuata anaweza akafika sehemu ambayo anaitarajia. Sasa na mimi kama walivyo binadamu wengine, wapo watu ambao walikuwa wananishawishi, naona kazi zao na labda niweze kuwafuata. Mmoja kati ya ambaye alikuwa ananishawishi, nilikuwa nasoma vitabu wakati niko sekondari, hata ile si sekondari ya juu, nilikuwa naona vitabu vya mashairi, labda alikuwa kama Kimbunga, mwandishi sana alikuwa anaitwa Haji Gora Haji. Kwa hiyo miongoni mwa kazi zake ni mshairi au ni msanii ambaye alinivutia kwa kiasi kikubwa mpaka nikajihisi kwamba naweza kumuiga au naweza kuchukua baadhi ya vitu na nikaweza kufanya ili nikafika alipo. Na miongoni mwa kazi zake, ingawa ni maarufu, lakini mimi nilikuwa napendelea kusoma kama kujifunza kitu.
Mbali na ile kwamba nasoma kama ni somo yanafundishwa katika shule fulani au katika ngazi fulani ya kielimu, lakini nilikuwa najifunza na kuchota mengi kutoka kwake.
Naam, sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, kama unavyomsikia Mheshimiwa Manji, napenda kumuita Manji kwa sababu ni mtu ambaye anafanya mengi na kama unavyojua hadhi ya majina ya Manji, na pia ni kuibia siri kwamba ni mwandishi wa kazi za kifasihi ni nyingi. Labda kuna kitabu ambacho uliandaa labda ama kushiriki sehemu za kuwasilisha makala za vitabu na sehemu nyingine labda.
Kuhusu kuandika kitabu, miswada ipo, lakini ni jinsi gani ya kuandika hicho kitabu mpaka kikaitwa kitabu ndio inakuwa kushindikana kwa mtu mmoja mmoja.
Ndio, ndio.
Lakini nishawahi kushiriki vitabu vingi ambavyo vimeandikwa kwa jumla, manake yani kukusanyika watu wa sehemu fulani wakusanyika wakapeleka mashairi wakakitengeneza kikawa kitabu tayari.
Yes. Ndio.
Nakumbuka mwaka 2021 wakati nipo Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, pale kuna chama cha wanafunzi wa Kiswahili na vyuo vikuu na vya kati Tanzania, wanaita CHAWAKITA. Walikuwa wanaendesha utaratibu wa kuandika vitabu kwa wanachama na wanafunzi. Kwa hiyo na mimi nilikuwa ni moja kati ya miongoni mwa waandishi ambango nimeingiza mashairi yangu ndani ya kitabu hiki.
Ambayo umeingiza mashairi yako ndani na kupata.
Na ukifika katika hicho kitabu utakutana katika orodha ya waandishi na mimi jina langu lipo na mashairi yangu pia yapo. Moja katika kazi ambayo tuliandika kwa mashairi, tuliandika kitabu kinaitwa Chozi la Umma, ambacho kilikuwa na mkusanyiko wa mashairi mengi yalikuwa yanazungumzia kuhusiana na vilio ambavyo jamii ya sasa inalia kwa mambo tofauti ambayo yanayakumba na kadhalika. Lakini pia kipo kitabu chengine kinaitwa Bahari ya Huba. Manake katika hiyo Bahari ya Huba kuna mashairi ambayo yameandikwa, manake watu wameogelea, wametoa mawazo yao, wamejipambanua kuhusiana na masuala mbalimbali yanayoikumba jamii, kisiasa, kiuchumi, kijamii na kadhalika.
Imeogelea kwenye, ndio. Okay, labda tungependa kufahamu labda malengo yako haswa kwenye nyanja hii ya uandishi wa mashairi, nini malengo yako?
Malengo yangu ni kufika mbali zaidi ya hapa nilipo, manake nifike mbali zaidi kutokana na kwamba nilipo sio padogo sana, kwa sababu naandika mashairi mbalimbali yanasomwa, naandika tenzi, nasomwa katika sehemu ambazo ni maalum na muhimu, ingawa baada ya kusomwa si kwamba zimeandikwa zitakuwa zinarejelewa, lakini zinasomwa na watu wakizisikia wanasema hapa mtu kaandika.
Yes.
Lakini malengo yangu kwamba ni kufika pale panapostahiki, manake ipo siku, kwa vile nina imani hiyo, nifike pale ambapo panatakiwa na inufaishe zaidi ya tulipotoka.
Labda kwa faida ya watazamaji wetu wa Sema Africa Media TV wangependa kupata ladha ya miongoni mwa mashairi yako ambayo unaandika, pengine labda beti moja, mbili mpaka tatu, labda kwa kutufafanulia maandishi ambayo umeandika, ama labda kama kwa sababu mara nyingi tunaona waandishi wengi si waghani, lakini kama itakuwa unaweza kupita nalo kwa kughani pia si vibaya, kwa sababu ni miongoni mwa ladha ambazo watazamaji wetu wangependa kuzipata.
Kughani ni kufuatisha sauti pamoja na vina na mezani, lakini mimi nitasoma kwa maana ya kwamba ni kusoma.
Ya
Moja kati ya shairi ambalo nalikumbuka lilikuwa ni shairi ambalo lilipa jina la Jazanda ya Kifo, maanake taswira ya kifo, shairi ambalo linazungumzia mtu ambaye anafariki na akajua anakokwenda, huku watu ambao wamemzunguka wakawa wanamhukumu kwa kumtabiria mambo fulani.
kwamba ni mtu mwema
Moja kati ya beti ambayo naikumbuka ilikuwa inasema, jazanda ya kifo changu niliona mengi sana. Manake katika ile kitendo cha kufa au cha kufariki aliyaona mengi, manake aliona yale ambayo watu walikuwa wanamfikiria na mengine ambayo walikuwa hawayajui, lakini kaoneshwa.
aliyaona. Okay, na
Kwa hiyo jazanda ya kifo changu niliona mengi sana, tangu ya utoto wangu hata yale ya ujana. Aliona yale ambayo kayafanya kwa siri na dhahir alipokuwa mtoto, lakini aliyaona yale ya ujanani ambayo aliyafanya, ambayo yakampelekea kuona mengi zaidi ya kule mbele. Tumeelewana?
okay.
Akamshukuru Mungu kwa marefu na mapana, Manake kule ambako anakwenda yeye alipokea, kwa sababu alichokifanya nyuma alikuwa na uhakika nacho ni hichi, na yeye akaoneshwa.
Na mapana.
Kwa hiyo yeye baada ya kuoneshwa kwamba hapa ni sehemu stahiki, akawa akamshukuru Mungu, akaona hakuna jengine, akamshukuru Mungu kwa marefu na mapana. Jazanda ya kifo changu hadithi yenye mashaka. Manake watu walikuwa wanahoji vyengine au wanahukumu vyengine,
Walikuwa wanampa kwamba ni mtu ambaye tayari kameshauona mwanga, ila yeye anathibitisha kwamba ni story yenye mashaka, yani kwamba ni
wameshauona mwanga. Ni hadithi yenye mashaka kwa wale ambao watasimuliwa.
Okay.
Kikawaida binadamu anatakiwa awe hadithi mzuri sana kwa wale watakaokuja, wakisimuliwa basi warejelee yale mazuri ambayo kayafanya. Lakini yeye watu huku wanamuona ni mtu fulani. Tutoe mfano, katika jamii zetu tunaishi na watu ambao tukiona katika macho ya kawaida ni watu wema na wanafanya masuala mazuri au mambo mazuri kwa jamii wakiwa mbele ya macho ya watu, lakini wakiondoka katika macho ya watu, kumbe wana vitu vingine.
Ndio.
Kwa hiyo hatutakiwi kumhukumu mtu isipokuwa siku ya kifo au Mungu peke yake ndo ana wajibu wa kumhukumu mtu, kutokana kwamba mtu anakokwenda wakati wa kufa ndo anakujua yeye, sio sisi.
Ambavyo wanavipitia. Ndio, ndio, ni kweli,
Mtu kafa alafu tukawa tunahukumu kwamba yule ataenda sehemu fulani. Hapana, mtu anaenda kulingana na alichokifanya.
ni kweli.
Ni sasa na ulichopanda ndicho utakacho kivuna.
Naam. Mengi tumepata kutoka kwako na tumejifunza, na imani hata watazamaji wa Sema Africa Media nao wamefurahia kulingana na historia yako ambao wameipata na namna gani unaweza wakaona vipi ambavyo mashairi yako yanakuwa. Ni mashairi yenye ladha nzuri na yenye ujumbe pia. Na mpenzi mtazamaji wa Sema Africa Media, huyu uliyemsikia hivi punde ni mshairi, ni miongoni mwa washairi nguli wenye kufanya vizuri katika tasnia hii ya mashairi. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli yetu, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Natumai umefurahika na umeenjoy kwa kile ambacho umekiona. Ili uweze kuendelea kupata mwendelezo wa video zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Karibu sana. Asante.